Nzuri sana hapa, sijui ndio ya pili ya kike. Ujana, ujana,
Tunakula kwa Yesu.
ujana, ujana. Haleluya! Hebu pigia Yesu vigelegele vya shangwe, vya shangwe. Makofi na vigelegele vya shangwe. Toa kamba, toa kamba hii.
Ujana, ujana.
Vigelegele vya shangwe kwa Bwana. Vigelegele vya shangwe kwa Bwana.
Ujana wako mimi ni kutumikia Mungu, ujana wako wewe unakula kwa nani? Fanya hima tumtumikie Mungu na huo ujana wako tule kwa Yesu. Ujana wako dada sio kukesha ba, ujana wako kijana sio kuvuta bangi, bali ujana wako ni kumpata Yesu. Tena ujana wako ni kumtumikia Mungu.
Tunaimba wote.
Ujana, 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 ujana.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Kwa Yesu. Kwa Yesu.
Kumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, kabla hazijaja siku zile za hatari, kwani ujana ni kumpata Yesu. Kumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, kabla hazijaja siku zile za hatari, kwani ujana ni kumtumikia Mungu.
Tunaimba wote.
Ujana, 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 ujana.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Ufalme wa mbinguni watekwa na wenye nguvu, nawe kijana iwe unazo nguvu, na neno la Mungu lakaa ndani yako, tena umekwisha kumshinda shetani. Fanya hima yako, tena umekwisha kumshinda shetani. Fanya hima umpate Yesu. Ujana, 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 ujana,
Vigelegele.
ujana.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Kwa Bwana. Kwa Bwana, kwa Bwana. Kwa Bwana, kwa Bwana. Kwa Bwana, kwa Bwana.
Makofi na vigelegele kwa Jehova aliye hai.
Vigelegele kwa Yesu.
Ujana, ujana,
Mama.
MUNGU wa maajabu. Nitahubiri na kufundisha, Mungu anisaidie sana. Unajua kwa sababu gani? Labda niwaambie kitu kimoja. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu amejidhihirisha kwamba yeye ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu anajielezea yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Na lengo la Mungu ni kutaka binadamu afanane naye. Nadhani nishawahi kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ni wa maajabu. Kabla ya dunia kuumbwa, yeye ni wa maajabu. Maana ukisoma kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 2, Biblia inasema kwamba kabla ya kuumbwa milima Mungu alikuwepo. Kabla ya misingi ya dunia Mungu alikuwepo. Basi huyo ni wa ajabu. Haleluya. Ni wa nini? Yaani kama alikuwepo kabla ya kitu chochote kuwepo, basi yeye ni wa ajabu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia imemzungumzia Mungu katika majina mengi sana. Mpaka Biblia inasema kwamba Bwana ni mtu wa vita, basi yeye ni wa ajabu. Mungu atusaidie sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kabisa sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na akasema kwamba maji yakawa yapo katika roho, yani vilindi vya maji vilikuwa kwenye uso, yani giza vikawa vimegandamana na maji. Yani uso wa anga lilikuwa limegandamana na ardhi, na maji, vikawa vimeshikamana hivi. So unaona sasa hivi anga iko juu, ardhi iko chini. Sasa ile anga zamani ilikuwa imeshikamana na ardhi, imeshikamana na maji. Kwa kukawa kuna giza. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa akasema kwamba vilindi vya uso wa maji vilikuwa katika roho wa Mungu. Yaani roho wa Mungu alikuwa katika vilindi vya maji. Ndio maana tunasema kwamba mfano wa Roho Mtakatifu ni maji. Bwana Yesu apewe sifa. Watu hawaelewi. Angalia, soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa tupu tena bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa maana kwamba hiyo ardhi unayoiona, hiyo mbingu ikawa imegandamana nini? Na ardhi. Bwana Yesu apewe sifa. Kukawa na giza. Biblia inasema roho ya Mungu ilikuwa juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ilikuwa katika uso wa nini? Juu ya uso wa maji. Ndio maana tunatumia maji kwa sababu maji ni mfano wa Roho Mtakatifu. Sema tu wengine wanatumia visivyo, lakini ni kweli maji yana nguvu. Maana toka zamani Roho wa Mungu alikuwa kwenye vilindi vya uso wa maji. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi si kama tunaelewana? Kila kitu kiko sawa ikiwa ukikitumia kinavyotakiwa kutumia. Lakini kama ukikitumia pasipo, basi ujue kwamba unatenda dhambi. Hata kama ukila, Kama ukila ukitosheka vizuri, sasa itakuwa ni vizuri tu, lakini ukizidisha si utaanza ukapasuka. Lakini si umekula, umeona, chochote usipokitumia pasipokuwa na utaratibu ni dhambi. Hivi unajua kwamba hivi mtu anaweza kuniambia takataka maana yake nini? Definition ya takataka au uchafu ni nini? Kabla takataka. Takataka ni kitu chochote ambacho hakijakaa katika sehemu yake, si ndio? Naeleweka? Ni kitu chochote ambacho hakijakaa katika sehemu. Sehemu ya takataka ni jalalani. Sasa huwezi kusema kwamba hapa kweli kwenye jalala kuna takataka, sio sehemu yake. Lakini chukua yale maboksi au mauchafu, machipsi yaliyoganda, yaweke chumbani, itakuwa sio sehemu yake kwa sababu ni takataka. Hivi naongea? Lugha tunazozizungumza hapa za kanisani ni tofauti na lugha zinazozungumzwa ba. Naeleweka? Lakini ba wanaelewana kwa sababu ni sehemu yake. Kule hakuna Bwana Yesu asifiwe, bali lete kama tulivyo. Sasa ukienda kwenye baa ukiwaambia kwamba Bwana Yesu asifiwe, wanasema kwamba huyu sio mwenzetu, maana sio mahali pake. Haleluya. Lakini wewe ukija pia hapo ukituambia lete kama tulivyo, tutakushangaa, tutagundua kwamba wewe sio mwenzetu, wewe ni wa kule. Inabidi tukutransform ili uweze kufanana na sisi, na ukishafanana na sisi utafanana na yule Mungu aliyetutuma. Ukifanana na Mungu aliyetutuma utafanana na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hivyo wewe utakuwa kama Baba aliyekuumba. Maana Biblia inasema kwamba hapo mwanzo nilimuumba binadamu kwa mfano wangu mimi. Kwa chochote ambacho hakijakaa kwenye utaratibu ni takataka. Yaani hata hiki kiti, Si unaona hiki kiti kiko mahali pake? Hebu vikae hivi, viunganishe. Yaani ngoja nitolee mfano hapo, maana sije nikawakera. Hebu angalia maviti yalivyokaa. Yakaa hivi, mengine yamekaa hivi, yamekaa hivi. Hii inakuwa ni nini? Lakini si vivyo kanisani. Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Kwa sababu havijakaa katika sehemu yake. Kimetengeneza nini? Takataka. Kwa hiyo Yesu kipindi anakuja, na alikuwepo toka mwanzo katika uumbaji wa dunia, alikuwepo. Na ndio maana Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hajasema mfano wangu, alisema mfano wetu. Sasa usijirei kusema kwamba Mungu hajui Kiswahili mpaka akosee. Walikuwa wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo uso wa dunia au wa vilindi vya maji ulikuwepo na Roho Mtakatifu ndani. Ndio maana nakwambia kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa tupu tena bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akaitenga nuru na giza. Mungu akiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Hivi hayo sio maajabu? Yaani kitu kinakuwa giza afu baadaye unakitandika kinakuwa nuru. Sio maajabu? Sema Mungu wa maajabu. Hayo ni maajabu, vitu vimegandamana hivi. Wewe unatamka tu. Kwa mfano vile viti ambavyo vilikuwa vimezagazagaa pale, Usi aliamka kwenda kuvipanga, lakini Mungu angetamka tu, pangika. Vinafanya nini? Vinajipanga. Sio maajabu? Mpe Bwana Yesu makofi. Akaviachanisha, maana vilikuwa vimegandamana. Lakini Mungu akasema kwamba akaiona nuru ni njema, akavitenganisha kati ya nuru na usiku, alafu usiku na nuru na giza, kumradhi, alafu usiku akauita giza, alafu ile nuru akaita nini? Mchana. Akavitenganisha kwa kutamka. Sio maajabu? Wengine pia hamjaelewa. Tunaendelea. Utaelewa, mwambie mwenzako utaelewa tu. Akili itakuingilia taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukasome pia kitabu cha Mwanzo 2, Mwanzo 1 hiyo hiyo mstari wa 26 mpaka 27. Biblia inasema kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Wakatawale samaki na baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi pia na kila chenye kutambaa juu ya nini? Ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume. Hivi ngoja nikwambie. Yaani si niongee hii point. Yaani kwamba Mungu akamuumba mtu kwa mfano, yaani wanafanana kabisa. Si ndio tafasiri yake? Lakini sisi binadamu, si ndio? Unakuta tumeoa na tumezaa watoto. Lakini unakuta watoto hatufanani nao kabisa. Hivi mnanielewa? Yaani unakuta huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Baba yuko hivi, mama yuko hivi, mtoto yuko hivi. Mfano mzuri ni yule pale. Yaani unaona kuna utofauti fulani. Sasa Mungu akamuumba mtu akafanana naye. Sio maajabu? Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Sijui kama unanielewa. Sema Mungu wa maajabu. Haleluya. Nadhani unaanza kuelewa sasa. Yaani Mungu hakosei. Wala Mungu hafundishwi, bali Mungu anakosoa na Mungu anafundisha. Mpe Bwana Yesu makofi tena. Yaani anaumba, amesema kwa mfano wake, kwa maana kwamba ukimwona Pastor Maro umemwona Mungu aliye hai, ukimwona Leonard umemwona Yesu mwenyewe, ukijiona wewe umemwona Yesu Kristo. Maana wewe ni copyright na Mungu, hajakosea. Hajakosea. Jinsi ulivyo ndivyo Mungu alivyo. Hivi anaposema kwamba nimemuumba mtu kwa mfano wako, wewe sio mtu. Sema Mungu ameniumba mimi kwa mfano wake. Sasa ndo wale ujiulize, wale wanakuambia una sura mbaya. Hapo sasa. Sasa Biblia inasema kwamba kama unamcheka mtu kwa umaskini wake, unamdhalilisha yule aliyemfanya yeye awe maskini. The same thing, unapomwambia kwamba Mariamu mbaya, basi unamwambia yule aliyemuumba yeye ni mfano nini? Kwa sasa unaanza kumfundisha nani? Mungu. Hiyo sio kazi yako wewe kumfundisha Mungu, bali Mungu akufundishe wewe. Hivi mnasoma Biblia mnaelewa? Anasema kitabu cha Mithali kinasema kwamba amchekae mtu kwa umaskini wake, amesema kwamba anamkosoa, anamsimanga yule aliyemuumba. Maskini wewe wa kutupwa. Amen. Tusome Biblia ili mambo mengine tusiwe tunayatamka. Mungu amesema nimekuumba kwa mfano wangu mimi. Kwa maana kwamba jinsi ulivyo. Kwani wangapi wameshakuwa na sura ya Mungu? Unaposema kwamba una sura mbaya, je, sura ya Mungu nani ameshawahi kuona kwamba Mungu yule pale nani? Kama hamna, basi ujue Mungu yuko kama wewe. Mpe Bwana Yesu makofi. Mungu yuko kama wewe, Mama Kimate. Ndio maana Mungu ni wa maajabu. Haleluya. No one knows. Hakuna mtu ambaye anasema Mungu yule pale anapita yule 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 yule. Hapana. Mungu amekuumba wewe, jinsi ulivyo ndivyo jinsi Mungu alivyo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Maana kama tukikataa tutakuwa tunamfanya yeye kuwa muongo. Amen. Mwambie mwenzako utaelewa, dozi zitaingia tu. Yaani hata kama utakuwa mgumu, nasema mimi sitaki kuelewa, leo utaelewa. Amen. Utajua kwamba Mungu ni wa maajabu. Amen. Twende tena uone maajabu mengine ya Mungu. Mwanzo 2 mstari wa 7. Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sio maajabu haya? Yaani vumbi, hivi mnalielewa vumbi? Vumbi, vumbi. Hivi mnalijua vumbi? Vumbi. Sema tena vumbi. Yaani lile vumbi. Mungu akamtengeneza mtu. Akamtengeneza hivi akawa hivi, afu akamwambia wewe uko hivi, mapua yako hivi, masikio yao hivi, kichwa chako kiwe hivi, pua liwe hivi hivi. Alafu baadaye Biblia inaniambia kwamba Mungu akampulizia mtu, sio akampulizia masikioni, akampulizia puani. Ndio maana sasa zingine, sasa hapo unaweza ukaelewa kwa sababu gani wachungaji wanasema, mnaelewa? Kwa sababu ni pumzi ya Bwana yenye uhai. Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Yaani sasa mnaanza kuelewa. Kumbe chukua hiyo bure. Ndio maana sasa zingine kwa sababu ni pumzi ya nini? Ya uhai. Mungu akamtengeneza mtu kwa mavumbi, alafu akampulizia puani pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Na hapo hapo ndo akasema kwamba Mungu ametoa, Mungu ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe, si ndio? Ametoka mavumbini, amerudi. Usiseme kwani nimesema ufe. Sema ametoka mavumbini, amerudi, asiyesema atakufa. Sema ametoka mavumbini. Hapo utakuta utasema amerudi mavumbini. Jina la Bwana lihimidiwe. Mpe Bwana Yesu makofi. Kwa ndio maana wapendwa, watu tukifa hatuendi huku, hatuzikwi huku, tunazikwa nini? Kwa sababu tumetoka sisi, asili yetu ni wapi? Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Umeanza kuelewa sasa. Je, haya sio maajabu? Tu Mungu wa maajabu, wa maajabu. Mungu wa maajabu anamuumbaje mtu kwa sura yake? Anamuumbaje mtu kwa mavumbi? Alafu anampulizia pumzi ya uhai. Hivi haya sio maajabu? Okay, kama unafikiri sio maajabu, hata kama na utajiri wako, lini umeshai kuumba hata kasisimizi? Yaani akasema wewe nakutengeneza kasisimizi na kuamuru utembee. Lini? Bwana Yesu apewe sifa. Lini? Mama Kimati, lini? Hata mgomba wenyewe mpaka uchukue mbegu ndio upande, lakini huwezi kuumba. Ndio maana hapa yule dada Mama Pascal akasema mimi sitaki shida, ngoja tu nichukue mbegu kutoka nyumbani kwetu nije kupanda. Kwa sababu alikuwa hawezi kuumba. Huwezi kuumba mgomba, huwezi kutengeneza paka, huwezi. Hiyo ni kazi ya nini? Hayo sio maajabu. Nemradi sio mara moja, kimbia basi kama umeitiwa chakula. Unaona huyo mzee? Unaona alivyo mrefu? Si umeona alivyo mfupi? Amina. Hebu simama hapa kwanza. Tulia basi. Unaona usituletee maajabu. Simama, eh? Unaona anafika hapa. Si ndio? Hebu afunge na kuomba kidogo aongezeke hata hapa kama anaweza. Rudi. Hawezi. Kwa sababu lakini Mungu anaweza. Yaani hata kama afanye nini, hata apige nini, hawezi. Amen. Huwezi. Hiyo ni kazi ya nani? Jamani, sio maajabu. Mpe Bwana Yesu makofi. Ni maajabu. Haleluya. Ni nani anayeweza kusema kwamba leo sitaki kabisa leo masaa yasogee? Sasa hivi si ni saa 6. Hebu simamisha ibaki hiyo saa 6. Kwamba sitaki. Leo nataka igande hiyo hiyo saa 6. Utasikia kwamba Mungu amesema yote yanawezekana. Sawa, hebu yawezeshe tuone. Simamisha. Ni kazi ya nani? Yatasimama kwa sababu kwa Mungu. Biblia inasema kwamba kwa Mungu yote yanafanya nini? Yanawezekana. Ukimuomba Mungu yanafanya nini? Lakini nazungumzia kwamba wewe kama wewe kipilipili, hem fanya bila kumshirikisha Mungu. Kwa sababu utakapomuomba Mungu sio wewe utakayefanya, bali ni nani? Ni Mungu. Kwamba Mungu ni wa maajabu, anaweza kufanya yote. Hivi si kama naeleweka au bado mko kule Chinangali? Mwanzo 2 mstari wa 21 na 23. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Mungu huyo akamletea Adamu usingizi mzito. Sasa naye akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja akamfunika nani?
Akamfunika nyama akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, mstari wa 23, Biblia inasema kwamba Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Umeona jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa anataka kumuumba mwanamke? Maana pengine haijaandikwa, lakini nawaza hivi, nani ambaye angekubali kwamba tukutoe nyama yako alafu tumtengeneze mwanamke? Hivi unaamini kwamba kila mwanamke, naombeni muelewe, kila mwanamke atakayeolewa na mwanaume, huyo mwanaume ametoka kwenye ubavu wa mwanamke. Hivi naeleweka? Yaani kila mwanaume, namaanisha kila mwanaume, yaani kila mwanamke, sinaongea. Yaani Kiswahili kirahisi, mama yule pale ametoka kwenye nyama zangu. Hapo hawaelewi. Inawezekanaje? Inawezekana. Mwingine mchungaji anasema sasa vipi zile ndoa zinazoachika? Ni kwamba sio kwamba ndoa zimeachika, ni kwa sababu huyo sio wa kwako sahihi, ulikurupuka. Very simple. Lakini Mungu aliyekuunganisha naye ni milele, hawezi. Bwana Yesu makofi. Mungu hawezi kujikamata hata siku moja. Hawezi. Hawezi. Kwa hiyo ukiona kuna sio wako, ulikurupuka, ni kwa sababu jim mara. Very simple. Mungu anasema kwamba mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanaume. Amina. Amesema kwamba walikuwa wawili na sasa sio wawili tena, bali mwili. Hivi unaelewa? Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Hivi unaelewa? Wapendwa, huu ni mwezi wa kutafakari matendo makubwa ya Bwana. Kwa hiyo ninachokiongea kitafakari, utaelewa nini maana. Hata kama mmezaa na mwanaume watoto 52.7, lakini kitendo cha kuachana alikuwa sio wako. Ni safari tu ya maisha. Wa kwako hamwachani milele na milele. Mpe Bwana Yesu makofi. Hata kama usipopiga makofi, maana unajua nini unachokiwaza, utajijua mwenyewe, lakini dawa ya Mungu inakuponya leo. Haleluya. Cha Mungu ni cha Mungu, cha binadamu ni cha binadamu, cha Kaisari ni cha Kaisari, cha Mungu ni cha Mungu. Hivi unaelewa nini Mungu anaposema kwamba hawakuwa tena mwili miwili bali wamekuwa mwili? Je, mwili mmoja unaachana? Hem, tuwaze hapo. Ndio maana huu mwezi unaitwa kutafakari matendo makuu ya nani? Hem, tafakari. Kwa mfano mimi ni mmoja, eh? Yaani mwili wangu sasa nauachanisha vipi? Bwana Yesu apewe sifa. Unawezaje kuachanisha sasa? Maana mwanaume ametoa mwili wake upande ubavu wa kulia akampa nani? Mwanamke, ndipo alipotokea. Yaani hapa tulipo kila mtu na mtu wake. Hiyo michepuko ni wewe mwenyewe umeamua kwenda sehemu nyingine, lakini kila mtu ana mtu. Sasa kuna wengine wanasema mchungaji, sitaki kuolewa. Wewe ndio umeianzisha hiyo, lakini Mungu amesema kwamba nendeni ulimwenguni mkaijaze Yeye sio mjinga, mpe Bwana Yesu makofi.
dunia.
Sasa unakuta unasema hutaki kuolewa au kuoa, na wakati guest zinakutambua zote kwamba huyu ni wa kwetu. Hutaki kuolewa au kuoa, mtumikie Mungu nawe bikira. Tutakusupport. Haya mambo Bwana yalimshinda nani yule? Alafu tumtengeneze mwanamke. Hivi unaamini kwamba kila mwanamke, naombeni muelewe, kila mwanamke atakayeolewa na mwanaume, huyo mwanaume ametoka kwenye ubavu wa mwanamke. Hivi naeleweka?
Yaani kila mwanaume, na maanisha kila mwanaume, yaani kila mwanamke, sinaongeje? Yaani Kiswahili kirahisi, mama yule pale ametoka kwenye nyama zangu. Hapo hawaelewi. Inawezekanaje? Inawezekana. Mwingine mchungaji anasema sasa vipi zile ndoa zinazoachika? Ni kwamba sio kwamba ndoa zimeachika, ni kwa sababu huyo sio wa kwako sahihi, ulikurupuka. Very simple. Lakini Mungu aliyekuunganisha naye ni milele, hawezi. Bwana Yesu makofi. Mungu hawezi kujikamata hata siku moja, hawezi, hawezi. Kwa hiyo ukiona kuna sio wako, ulikurupuka, ni kwa sababu jim mara. Very simple. Mungu anasema kwamba mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanaume. Amina. Amesema kwamba walikuwa wawili na sasa sio wawili tena, bali mwili. Hivi unaelewa? Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Hivi unaelewa? Wapendwa, huu ni mwezi wa kutafakari matendo makubwa ya Bwana. Kwa hiyo ninachokiongea kitafakari, utaelewa nini maana. Hata kama mmezaa na mwanaume watoto 52.7, lakini kitendo cha kuachana alikuwa sio wako. Ni safari tu ya maisha. Wa kwako hamwachani milele na milele. Mpe Bwana Yesu makofi. Hata kama usipopiga makofi, maana unajua nini unachokiwaza, utajijua mwenyewe, lakini dawa ya Mungu inakuponya leo. Haleluya. Cha Mungu ni cha Mungu, cha binadamu ni cha binadamu, cha Kaisari cha Kaisari, cha Mungu ni cha Mungu. Hivi unaelewa nini Mungu anaposema kwamba hawakuwa tena mwili miwili bali wamekuwa mwili? Je, mwili mmoja unaachana? Hem, tuwaze hapo. Ndio maana huu mwezi unaitwa kutafakari matendo makuu ya nani? Hem, tafakari. Kwa mfano mimi ni mmoja, eh? Yaani mwili wangu sasa nauachanisha vipi? Bwana Yesu apewe sifa. Unawezaje kuachanisha sasa? Maana mwanaume ametoa mwili wake upande ubavu wa kulia akampa nani? Mwanamke, ndipo alipotokea. Yaani hapa tulipo kila mtu na mtu wake. Hiyo michepuko ni wewe mwenyewe umeamua kwenda sehemu nyingine, lakini kila mtu ana mtu. Sasa kuna wengine wanasema mchungaji, sitaki kuolewa. Wewe ndio umeianzisha hiyo, lakini Mungu amesema kwamba nendeni ulimwenguni mkaijaze dunia. Yeye sio mjinga, mpe Bwana Yesu makofi. Sasa unakuta unasema hutaki kuolewa au kuoa, na wakati guest zinakutambua zote kwamba huyu ni wa kwetu. Hutaki kuolewa au kuoa, mtumikie Mungu nawe bikira. Tutakusupport. Haya mambo Bwana yalimshinda nani? Kwa tunafundishana siku na hili nalo lilikuwepo. Paulo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nani aliandika kitabu cha Wakorintho? Mtume Paulo. Paulo akasema kwamba basi, kwani Paulo alikuwa ameoa? Hujui? Ndio hujui, hujasoma Biblia. Paulo hajaoa. Amina. Yeye alisema kwamba mimi natamani muwe kama mimi, si ndio? Muwe kama, lakini kwa sababu ya uzinzi na uasherati oeni, maana anajua vipilipili hawawezi. Amen. Sindano tamu. Hayo sio maajabu. Mpe Bwana Yesu makofi. Hayo sio sema injili tamtamu. Very simple. Alijua kwamba hamwezi kustahimili. Ndio maana akasema kwa sababu ya uzinzi wenu basi kila mtu aoe mwanamke huyu. Sasa leo unaoa halafu kifuatacho taarifa ya habari. Sasa ukiona ndoa zimevunjika, zimefarakana, zimeachana, ujue kwamba ni kihemuhemu chako, hujaomba.
Uliamka tu kwa sababu mtu ana pua refu na wewe unapenda pua refu, ukasema yes, napenda makamasi huyu huyu. Maana mke bora, mume bora anatoka kwa nani? Je, Bwana atakupa kitu usichoomba? Hukuomba, ndio maana umelipata kwa yule. Lakini Mungu akikuonyesha mke au mume wako ni wa milele. Ndio maana alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Mpe Bwana Yesu makofi.
Amina.
Sema Bwana wa maajabu.
Bwana wa maajabu.
Hivi tunaelewana? Sasa kwa wale ambao wanadanganyana, jamani, nakupenda, nakupenda, mnachezeana, huyo sio, hataweza kukufikisha popote. Sasa kama umetembea na Mariamu, umekuja Regina, umekuja Agnes, umekuja Irene, umekuja Rachel, umekuja John Cena, umekuja Boyka, umekuja. Sasa Mungu atakwambia kwa wewe, hivi wewe ubavu wako uliwapa watu wangapi? Maana umemzidi mpaka hata Adamu. Adamu alitoa ubavu kwa mtu huyu ambaye ni nani? Sasa wewe umekuwa ni hatari. Sasa unajua saa zingine Mungu anasema, yaani Mungu jamani asitupe mitihani. Unajua akitupa mitihani anasema, simama. Hebu tuonyeshe katika watu 552.2 ni yupi ambao ulitoa ubavu wako? Leo unajua unaweza ukawa unapata joto na wakati uko kwenye friji. Unasema naomba niwashie joto. Eti joto. Niwashie feni. Bwana Yesu apewe sifa. Sema Mungu wa maajabu. Anaumba mtu kabisa kwa mfano wake. Hivi ushe kuona hata meno yako yalivyojipanga vile, 1 2 3, hata kama una mapengo ulikuwa nayo. Hivi unaweza kujiuliza kwamba Mungu, meno yamejipanga vizuri. Wewe unafikiri umeyapanga wewe? Ni kazi ya nani? Sio maajabu. Sio maajabu. Mungu ana uwezo. Hebu angalia nywele zetu zilivyo nyingi kichwani. Kila mtu ashike nywele zake, hata kama una kipara, hata kama hujawahi kuota nywele. Hivi unaziona hizi nywele? Unaweza kuzihesabu hizo nywele? Lakini Mungu anajua idadi ya nywele zako. Sio maajabu. Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Jamani, unataka ufundishweje? Anazijua idadi ya nywele, maana ameziumba yeye. Hivi kuna mtu anaweza kusahau watoto wake? Yaani leo ukasahau? Huwezi. Lakini Mungu anajua mpaka idadi ya mchanga. Anajua Dreamers kuna mchanga. Anajua Nala kuna michanga mingapi. Anajua. Mungu anajua watu wake. Haleluya. Sasa hiyo ilikuwa ni agano la kale. Lakini pia kabla sijaendelea, chukua ajabu lingine la Bwana. Ajabu lingine la Bwana. Baada ya dakika chache nimalize. Ajabu nyingine ya Bwana ni Kutoka 14 mstari wa 21 na 22. Kutoka 14, kama mtu amepata pia anaweza akasoma. Kutoka 14 21 na 22. Mpe mic haraka ili watu wasikie.
Kutoka 14 mstari wa 21 na 22. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu. Nao maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto.
Mpe Bwana Yesu makofi. Zima maji. Yaani bahari. Bahari. Wangapi wameshawahi kuona bahari ya Hindi? Bahari ya Hindi iko wapi? Iko Dar es Salaam. Bora. Maana wengine wanasema kwamba mchungaji ni mbali, inabidi nipande ndege. Iko Dar. Na siku moja niliwaambia kwamba tuje tufanye Dreamers Tour. Yaani tunatembea tu mikoa hadi mikoa. Tunatembea tu. Ndio. Mwingine hajawahi kufika hata Dar es Salaam. Mtu mwingine anaweza kuambia Dar es Salaam ni huku. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa bahari ile ambayo umeiona wewe, bahari. Hata Singida siku hizi kuna bahari. Inaitwa Singidani. Mtajua wenyewe. Sasa ile bahari Mungu akamwambia Musa, nyosha mkono.
Kila mtu anyoshe. Yaani kitendo cha kunyosha hivi eti ile bahari ikakauka. Sio maajabu? Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Jamani, sio maajabu? Yaani unanyosha tu. Alafu bahari, Biblia inaniambia kwamba ikajitenga upande wa kushoto na upande wa kulia. Alafu ikawa nguzo zao, wakapita katikati kama nchi kavu. Sasa Farao na jeshi lake lote, na walikuwa wamepanda farasi, wakawa wanawafuata wana wa Israeli. Kipindi hicho maji bado hayajarudi, nao wakapita. Amina. Walivyofika katikati, achana na Mungu alivyo wa ajabu na mwenye akili. Amen. Nyosha tena nini? Mkono ambao ulikuwa una fimbo. Maji yakafanya nini? Yakarudi. Jamani, sio maajabu? Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Kuna kitu nakitengeneza leo hapo mbeleni utanielewa. Wakati naenda kumalizia, utanielewa baadaye nini ambacho namaanisha. Mungu wa maajabu. Amen. Tukasome kitabu kingine cha Daniel uone maajabu mengine. Kutoka hiyo, Kutoka 17 mstari wa 6 na wa 7. Bwana Yesu apewe sifa. Uone maajabu mengine ya Mungu. Biblia inasema, tazama, zima hiyo mic. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nawe utapiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli, akapaita mahala pale jina lake Masa na Meriba, kwa sababu ya ugomvi wa wana wa Israeli na kwa sababu walimjaribu Bwana Mungu akisema, je, Bwana yu katikati yetu au sio? Yaani wana wa Israeli walikuwa na kiu. Sema kiu. Wakawa wanatembea, kiu ikawashika, wakataka kunywa maji, lakini wako jangwani. Wanafanyaje? Kulikuwepo na mwamba pale. Wakaanza kulia, na Biblia inasema kwamba wakataka kumpiga Musa kwamba tunataka maji. Yaani hata nyinyi hapa mnaweza kuta mnataka kunipiga kama watu msipobarikiwa. Mchungaji gani, mbona hatubarikiwi? Lakini kabla mjanipiga mtabarikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Maana ni Bwana wa maajabu. Amen. Sasa Biblia inaniambia kwamba Mungu akamwambia Musa, chukua fimbo yako alafu uchape mwamba, yani uchape jiwe, na maji yakatoka jangwani. Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Sio maajabu? Sio maajabu? Hebu jaribu kutafakari. Zima maiki. Bwana Yesu apewe sifa. Sio maajabu, ni wa maajabu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na mahali pale, kwa sababu maji yalipatikana, Biblia inaniambia kwamba Musa akapaita mahali pale Masa na Meriba, kwa sababu ni sehemu ambapo maji alipata pale kwenye mwamba. Sasa wanatheology wanasema mwamba ni Yesu Kristo, maana yeye ndani yake kuna maji ya uzima. Ndio maana alisema kwamba ungejua ni nani ambaye anakuomba haya maji, basi ungemuomba wewe akupe maji ya uzima, maana utakapokunywa yeye atajenga chemichemi katika mwili wako, yatakuwa yakibubujika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Mungu ni wa maajabu kwa sababu anatengeneza bahari hata jangwani. Kwenye ukame wa matatizo yako, Bwana anatengeneza njia. Kwenye uhaba wa matatizo, Mungu anatengeneza njia. Kwenye pale unapofikiria unafikia, Bwana anaanzia pale pale kuanza kukujenga, kwa sababu yeye ni wa maajabu. Unataka kujua ajabu lingine Mungu alilifanya? Kumbuka bado tuko kwenye Agano la Kale. Karibia mistari yote, karibia vitabu vyote unavyovisoma wewe, kuna maajabu ya Mungu. Every book that you read, there is the miracle of our mighty Lord. Kila kitabu unachokisoma kuna maajabu ya Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba ukisoma kitabu cha Ibrania sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema kwamba maneno ya Mungu yako hai, tena yana nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Tena yana uwezo wa kuweza kuyeyusha mpaka mafuta yaliyomo ndani yake. Haleluya. Na ana uwezo wa kutenganisha nafsi na roho. Tena ana uwezo ya kujua mpaka mawazo unayoyawaza wewe. Neno la Bwana li hai. Na Mungu anapozungumza pia amesema kwenye kitabu cha Timotheo, anasema kwamba neno lolote la Bwana lenye pumzi ya uhai wa Mungu unafaa kwa ajili ya mafundisho. Kila mstari wa Mungu unafaa kwa ajili ya mafundisho. Haleluya. Sasa wewe mjifikirie jamani, jangwani. Kwa mfano Dodoma si ni ukame? Yaani sehemu ambapo ni jangwani. Wangapi wameshafika hata Ngorongoro, Arusha kule, yaani sehemu ambapo ni pakavu kabisa. Hamjai kufika Ngorongoro? Mungu atusaidie jamani, Dreamers hata tuende. Amen. Sasa sehemu pale Mungu akatengeneza maji. Hivi sio maajabu? Sio maajabu? Mmechoka? Mnaanza kusinzia. Sema Mungu ni wa maajabu. Sema tena ni wa maajabu. Hebu simama juu kwanza. Play wimbo. Ustop basi na wewe kila kitu unataka nanili urekodi. Tunafundishana siku ile na hili nalo lilikuwepo. Paulo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nani aliandika kitabu cha Wakorintho? Mtume Paulo. Paulo akasema kwamba basi, kwani Paulo alikuwa ameoa? Hujui? Ndio hujasoma Biblia. Paulo hajaoa. Amina. Yeye alisema kwamba mimi natamani muwe kama mimi, si ndio? Muwe kama, lakini kwa sababu ya uzinzi na uasherati oeni, maana anajua vipilipili hawawezi. Amen. Sindano tamu. Hayo sio maajabu. Mpe Bwana Yesu makofi. Hayo sio. Sema injili tamtamu. Very simple. Alijua kwamba hamwezi kustahimili. Ndio maana akasema kwa sababu ya uzinzi wenu basi kila mtu aoe mwanamke huyu. Sasa leo unaoa alafu kifuatacho taarifa ya habari. Sasa ukiona ndoa zimevunjika, zimefarakana, zimeachana, ujue kwamba ni kihemuhemu chako, hujaomba. Uliamka tu kwa sababu mtu ana pua refu na wewe unapenda pua refu, ukasema yes, napenda makamasi huyu huyu. Maana mke bora, mume bora anatoka kwa nani? Je, Bwana atakupa kitu usichoomba? Hukuomba, ndio maana umelipata kwa yule. Lakini Mungu akikuonyesha mke au mume wako ni wa milele, ndio maana alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Mpe Bwana Yesu makofi.
Amina.
Sema Bwana wa maajabu.
Bwana wa maajabu.
Hivi tunaelewana? Sasa kwa wale ambao wanadanganyana, jamani nakupenda, nakupenda, mnachezeana, huyo sio, hataweza kukufikisha popote. Sasa kama umetembea na Mariamu, umekuja Regina, umekuja Agnes, umekuja Irene, umekuja Rachel, umekuja John Cena, umekuja Boyka, umekuja. Sasa Mungu atakwambia kwa wewe, hivi wewe ubavu wako uliwapa watu wangapi? Maana umemzidi mpaka hata Adamu. Adamu alitoa ubavu kwa mtu huyu ambaye ni nani? Sasa wewe umekuwa ni hatari. Sasa unajua saa zingine Mungu anasema, yaani Mungu jamani asitupe mitihani. Unajua akitupa mitihani anasema, simama. Hebu tuonyeshe katika watu 552.2 ni yupi ambao ulitoa ubavu wako? Leo unajua unaweza ukawa unapata joto na wakati uko kwenye friji. Unasema naomba niwashie joto. Eti joto. Niwashie feni. Bwana Yesu apewe sifa. Sema Mungu wa maajabu. Anaumba mtu kabisa kwa mfano wake. Hivi ushe kuona hata meno yako yalivyojipanga vile, 1 2 3, hata kama una mapengo ulikuwa nayo. Hivi unaweza kujiuliza kwamba Mungu, meno yamejipanga vizuri. Wewe unafikiri umeyapanga wewe? Ni kazi ya nani? Sio maajabu. Sio maajabu. Mungu ana uwezo. Hebu angalia nywele zetu zilivyo nyingi kichwani. Kila mtu ashike nywele zake, hata kama una kipara, hata kama hujawahi kuota nywele. Hivi unaziona hizi nywele?
Unaweza kuzihesabu hizo nywele? Lakini Mungu anajua idadi ya nywele zako. Sio maajabu. Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Jamani, unataka ufundishweje? Anazijua idadi ya nywele, maana ameziumba yeye. Hivi kuna mtu anaweza kusahau watoto wake? Yaani leo ukasahau? Huwezi. Lakini Mungu anajua mpaka idadi ya mchanga. Anajua Dreamers kuna mchanga. Anajua Nala kuna michanga mingapi. Anajua. Mungu anajua watu wake. Haleluya. Sasa hiyo ilikuwa ni agano la kale. Lakini pia kabla sijaendelea, chukua ajabu lingine la Bwana. Ajabu lingine la Bwana. Baada ya dakika chache nimalize. Ajabu nyingine ya Bwana ni Kutoka 14 mstari wa 21 na 22. Kutoka 14, kama mtu amepata pia anaweza akasoma. Kutoka 14 21 na 22. Mpe maiki haraka ili watu wasikie.
Kutoka 14 mstari wa 21 na 22. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu. Nao maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto.
Mpe Bwana Yesu makofi. Zima maiki. Yaani bahari. Bahari. Wangapi wameshawahi kuona bahari ya Hindi? Bahari ya Hindi iko wapi?
Iko Dar es Salaam.
Bora. Maana wengine wanasema kwamba mchungaji ni mbali, inabidi nipande ndege. Iko Dar. Na siku moja niliwaambia kwamba tuje tufanye Dreamers Tour. Yaani tunatembea tu mikoa hadi mikoa. Tunatembea tu. Ndio. Mwingine hajawahi kufika hata Dar es Salaam. Mtu mwingine anaweza kuambia Dar es Salaam ni huku. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa bahari ile ambayo umeiona wewe, bahari. Hata Singida siku hizi kuna bahari. Inaitwa Singidani. Mtajua wenyewe. Sasa ile bahari Mungu akamwambia Musa, nyosha mkono. Hem, kila mtu anyoshe. Yaani kitendo cha kunyosha hivi, eti ile bahari ikakauka. Sio maajabu? Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Jamani, sio maajabu? Yaani unanyosha tu. Alafu bahari, Biblia inaniambia kwamba ikajitenga upande wa kushoto na upande wa kulia. Alafu ikawa nguzo zao, wakapita katikati kama nchi kavu. Sasa Farao na jeshi lake lote, na walikuwa wamepanda farasi, wakawa wanawafuata wana wa Israeli. Kipindi hicho maji bado hayajarudi, nao wakapita. Amina. Walivyofika katikati, achana na Mungu alivyo wa ajabu na mwenye akili. Amen.